Kama magavana waweza kuongezewa hizi pesa, utakuta mambo ya watoto wale wachanga watajengewa darasa mzuri. Pia tunajua kwa familia nyingi saa ingine haikuangi na pesa ya kununua chakula saa ingine, na wakati magavana watapatiwa pesa wataweza kusaidia ile shule, ukute hata kama ni uji na chakula, ikifika saa 7 hao watoto wakirudi manyumbani watakuwa wamepata vitu kama hizo. Tukifuatilia, Bwana Spika, mambo ya kilimo, saa ingine tumeona magavana waking'ang'ana kununua fertilizer na kununua mbegu, na wananunua mbegu wakiwa wamechelewa. Iende ikawa, Bwana Spika, tukiongezea pesa ya kutosha, mambo kama hiyo watakuwa wanapanga budget ambaye ni mapema, ndio mkulima aweze kufaidika na mbegu na fertilizer ya kutosha. Bwana Spika, hapo hapo kwa kilimo, kwa sababu kilimo katika majimbo wakipatiwa pesa ya kutosha, magavana wengi wataweza kusaidia mambo ya kilimo, na kila familia ijengewe water pan na pia matangi, ndio uweze kuona wanaweza kuwa na kilimo ambaye ni ya blue economy, ndio kila boma iweze kutengeneza mambo ya blue economy, kufuga ufugaji wa samaki. Kwa hivyo mambo ya kilimo, kama hao watu, Bwana Madam Speaker, kama wataongezewa pesa, mambo ya kilimo, ambaye mimi ni mwenyekiti mdogo, mambo ya kilimo ya blue economy itaweza kuendelea na njia ile inafaa, Bwana Spika. Bwana Spika, Madam Speaker, nataka nikumbushe seneti hii, wakati huu mambo ya vitu ya chakula imeenda juu, mambo ya nyama imeenda juu. Kwa hivyo utakuta kama ukulima wa samaki itakuwa kwa vijiji vyetu, huyo ukulima itaendelea vizuri. Bi Spika, pia unakuta wizara ya afya, mambo ya afya iko katika county government. Bwana Spika, kama wataongezewa pesa, utakuta kuna mambo ya health itaongezeka vizuri, madarasa health itajenga, dawa itapatikana, na mambo ya afya, mambo ya magonjwa itaweza kuwa imepungua, kama ya kifua kikuu, mambo ya kansa. Ile tu ningeomba hao watu wakipata ile pesa, Bi Spika, ukute pia magavana mambo ya oversight watakubali kufanya na njia ile inafaa. Kwa hiyo Bi Spika, tukiwa kule mashinani, tukiwa maseneta, tumeona magavana wakiteseka, tumeona wafanyikazi mishahara ikichelewa, tumeona mambo mengi sana. Hata department nyingi pale katika kaunti zetu, Bi Spika, watu wengine wakaa miaka kama 5, miaka 6, hawajawahi kuongezewa mishahara. Kwa hiyo mishahara ya wafanyikazi wale wafanya kaunti, mishahara yao ni kidogo sana. Tungeomba hii pesa iweze kuongezewa. Kwa hivyo ningeomba hii kamati ambayo ya finance na wale maseneta wataenda kwa mediation, waweze kukaa vizuri, lakini wakuje na ile pesa ambaye itawezesha kaunti zetu ziweze kuendelea na njia ile inafaa.